Niliona hata kama mvua itanyesha, jua liwe.
Kukamilisha ule mipango yao ya kujenga msikiti. Nimesikia pia ombi la mwenezi msikiti wa Kukihuguma, waliomba sementi tuliwapelekea, lakini pia naomba niongeze sementi zingine ili waendelee na ujenzi. Tunachotaka, tunataka kazi ifanye nini?
Iendelee.
Kazi ifanye nini?
Iendelee.
Tuko pamoja, najua leo ni siku ya upweje.
Kwanza niombeeni kwa Mwenyezi Mungu awalipeni kila la kheri inshallah kwa uvumilivu na muda wenu inshallah ambao tumeupoteza mpaka sasa hivi.
Amin.
Lakini lengo sio baya, lengo ni katika kujenga nyumba ya nani? Nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala.
Niwaambieni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kufanya hijra amehama kutoka Maka kwenda Madina.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alipofika, kitu cha kwanza kabisa alichokifanya baada ya kuunganisha waumini wa Maka na Madina ilikuwa ni kujenga msikiti. Takbir!
Allahumma salli wasallam.
Inshallah. Nimepewa jukumu moja tu la kutangaza michango yetu ambayo tumepata kwa harambee ya siku ya leo. Cash, nimeruhusiwa kutangaza cash tu. Ahadi bado zinakusanywa kwa sababu ziko kwenye makaratasi, mengine hajafika bado hapa. Lakini cash ambayo tunayo iko mkononi hapa na ambayo imeshaingia benki ni shilingi 7,939,000. Takbir! 7,939,000 Waislamu. Inshallah Allah lipeni kila kheri inshallah. Allah zidisheni katika riziki zenu. Allah afanyie sahlan katika mambo yenu na mahitaji yenu.
Na uanzishaji wa ujenzi. Na kimsingi mara mwisho tuliandaa iftari na shehe wa mkoa tulimwalika, na yeye alipendekeza kwamba ikiwezekana tuanze mapema iwezekanavyo kuhusiana na swala zima la ujenzi kutokana na kile kiasi ambacho tulichonacho, lakini kutokana na ushauri wa wataalamu wetu wenyewe ndio watatuambia lini tuanze, lakini sisi tunapenda muda wote tukiona tunaweza kuanza, basi ni nyie Waislamu kutuunga mkono kuona tunaanza ujenzi lini, nyie ndio mtakaoamua hilo. Kimsingi imeshikia gharama nzima ni karibu milioni 91, lakini ni 100, milioni 100 tunahitaji kwa ajili ya mpaka kufikia floor ya kwanza.